Na kazi iendelee. Lengo la 10, mkumbuke kwamba mpango ule una malengo 17. Sasa nakwenda moja baada ya moja. Lengo la 10 la mpango ule ni kupunguza kutokuwa sawa baina ya wanawake na wanaume. Na hapa nishukuru sana viongozi wa dini, wamezungumza vizuri. Kwa nini wanaume wajifanye waungu wa wanawake? Kwa nini wanawake wawe watumwa wa wanaume? Wamezungumza vizuri, na kupitia marekebisho ya sera, sheria na jitihada mbalimbali tunazozichukua za kukuza uchumi, tumeweza kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo hili la kutokuwa sawa baina ya wanawake na wanaume. Kwa hakika hapa nataka niweke msisitizo. Kuna mambo ambayo mpaka dunia itakwisha wanawake na wanaume hatutakuwa sawa. Mimi kama mwanamke, Mungu amenipa kazi ya kubeba mtoto tumboni kwangu na kumtoa kwenye mwili wangu, kazi ambayo mwanamume hutaifanya. Hutaifanya hata siku moja. Hata maendeleo gani ya sayansi yafanyike, hutaifanya. Lakini la pili, mwanamume umepewa jukumu la kuniwekea mbegu ili nibebe hiyo mimba na nimlee huyo mtoto tumboni kwangu, kazi ambayo mimi kama mwanamke sitaifanya, hata dunia ishe sitaifanya. Kwa hiyo kuna kazi ambazo Mungu amezigawa za wanawake na za wanaume. Hapo hakuna cha usawa, hapo tunakwenda kama Mungu alivyotuumba. Lakini mengine nadhani maonyesho yameonyesha hapa kwamba mengi ya mengine ya kidunia haya tunaweza kuyafanya, tunaweza kusaidiana. Tumeumbwa tusaidiane, kwa hiyo tunakwenda kusaidiana. Lengo la 11 ni miji inayoendelea, miji mizuri inayoendelea. Hili nalo tunajitahidi kuifanya miji yetu iendelee. Tumeanza na tunaendelea. Lakini lengo la 16, nimeruka malengo katikati hapo, ambayo Tanzania bado hatujafikia hatua ya kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nataka niende kwenye lengo la 16. Na hili lengo linazungumzia mambo ya usalama na utulivu, haki na kuwa na taasisi madhubuti za utoaji wa haki. Lengo hili Tanzania tumelifanyia kazi vizuri. Usalama na utulivu ndiyo mila yetu, ndiyo jadi yetu. Hiyo haiulizwi na tumeendelea kuiweka nchi yetu katika hali hiyo. Lakini suala la upatikanaji wa haki na kuwa na taasisi madhubuti za utoaji wa haki, hili tumelifanyia kazi, na hasa baada ya kuunda Tume ya Haki Jinai ambayo imeleta mapendekezo, mapendekezo yanaendelea kutekelezwa, na sasa kwa kiasi kikubwa utoaji wa haki umeimarika na haki kwa watu inapatikana. Ndugu zangu, nataka sasa niende kwenye lengo la mwisho, nalo ni lengo la 17 ambalo linasema kufanya kazi kwa pamoja, partnership. Na hapa imesemwa vizuri, dada yetu Susan amesema vizuri. Sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar tunafanya kazi vizuri na mashirika ya kimataifa, Umoja wa Mataifa, United Nations, European Union, World Bank, African Development Bank, International Monetary Fund, mashirika yote ya kimataifa, UNESCO. Juzi mmemwona mama wa UNESCO amekuja hapa, tumezungumza, ameondoka. Mashirika yote ya kimataifa, lakini na watoa fedha kimataifa, tunafanya nao kazi vizuri, na ndio imetuwezesha kutekeleza malengo yote haya. Lengo la 7 ni partnership, nalo tunalifanya vizuri. Tunakuza diplomasia yetu Tanzania ili tufanye kazi na ulimwengu, na Tanzania iwe sehemu ya ulimwengu, na tuende na maendeleo ya ulimwengu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ufafanuzi wa tuliyoyafanya, safari yote hii imekwenda kuondosha shida kwa mwanamke, lakini kwa Mtanzania.
Yoyote Mtanzania, safari hii imekwenda kumwondoshea shida. Sasa baada ya kufanya yote haya, mwaka 2021 taasisi za kimataifa zilikaa na kufanya tathmini ya hali iliyofikia, na wakaona katika baadhi ya maeneo duniani mwelekeo umetoka zaidi kwa watoto wa kike na mwanamke na kuacha nyuma wanaume. Hivyo basi wamekuja na ajenda nyingine ya kizazi chenye usawa. Ajenda hii maana yake ni nini? Ajenda hii maana yake ni kuwajenga sasa watoto wetu, kizazi chetu cha kike na kiume, kuwapa fursa sawa. Baada ya kufanya marekebisho yote hayo, kuwapa fursa sawa sasa wakuwe pamoja. Sasa kwa upande huo, Tanzania nasi tuliingia kwenye mkutano huo, na kwa bahati ikawapendeza mataifa kutupa eneo la kulisimamia, nalo ni eneo la haki na usawa wa kiuchumi kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa tunasimamia eneo hili kidunia. Kwa hiyo hatushangai kwamba tunaanza nyumbani, wanasema sadaka huanza nyumbani. Kwa hiyo tunakuza maendeleo ya usawa wa kiuchumi nyumbani, ili sisi kama champion wakija waone kinachotokea hapa kwetu. Kwa hiyo tunakwenda na hilo la kulea haki ya kiuchumi au usawa wa kiuchumi. Lakini niseme katika hilo, ndani ya Tanzania tumeanzisha mifuko kadhaa. Tuna program 75 za uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo 63 zipo serikalini na 12 ziko kwenye sekta binafsi. Mifuko na programu hizo zimewezesha utoaji wa mikopo kwa shughuli za uzalishaji mali yenye thamani ya shilingi trilioni 3 na bilioni 500, ambapo shilingi